Dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, karibu ndani ya Talanta Mwanza Media. Siku ya leo tuko naye binti ambaye tutakuwa tunazungumza naye masuala mawili matatu. Kwa wale ambao ni watazamaji sugu wa kipindi cha Talanta na Sanaa watafahamu kuwa sio mara yake ya kwanza binti huyu kuwa maeneo haya. Kabla nimpatie fursa, nikukumbushe tuko ndani ya Prideinn na hapa ndipo tutakuwa tukijadili masuala kadha wa kadha yanayohusiana na jamii na masuala ambayo yatakuwa yanafungamana na talanta kwa kiwango fulani, na vile vile tutazungumzia masuala ya mahusiano, kwa sababu sasa hivi imeweza kuonekana kuwa mabinti wamekuwa walengwa katika mauaji ya hapa na pale, wengine wakisema kuwa huenda ikawa ni tamaa ya fedha, wengine wakasema huenda ikawa ni ile hali ambayo watu wamejitokeza na kuhakikisha kuwa wanawadhalalisha mabinti. Ndiposa tuko naye binti huyu atakuwa anaweza kuzungumza kwa niaba yao na atakuwa anajitambulisha yeye ni nani na anajihusisha na nini hasa katika ile pilika pilika ya usakaji tonge. Karibu katika kipindi hiki cha Talanta na Sanaa.
Asante.
Yes, tuambie maisha yanakupelekaje kwa sababu ni muda mrefu toka tuweze kukaa tena hapa.
Maisha yananipeleka vizuri.
Yes.
Kila mtu anapitia changamoto lakini tunaangalia sana the positive side.
Yes.
Yeah.
Mabinti wanauliwa, pengine chanzo unahisi ni nini?
Mabinti wengi wanauliwa, chanzo ni kuwa I think maisha imekuwa more expensive sahii. Watu wana struggle sana kuweka chakula kwa meza.
Yes.
So kuna situations zinaweza kukupush hadi ukafanya vitu vingine ambazo hujatarajia kama vinaweza kukuletea shida.
Yes.
Yeah.
Yes, kwa sababu nilikaa hapa katika kipindi kilichopita na mchambuzi wa masuala ya kisiasa, pia ni mkufunzi, na yeye pia ni mmoja kati ya watu ambao wanashughulikia masuala ya mziki, anafahamika kama Lucas Baraka. Na katika mazungumzo yake akaweza kusema kuwa kwa sasa hivi kuna kiwango fulani cha maisha ambao mabinti wanakitamani, yani watu wamekuwa na tamaa zaidi. Na pia mbali na yeye, nikizungumza na watu wengine nikapata pia masuala kinzani, kwa sababu mwingine naye anakwambia kuwa ni watu tu wameamua kuwadhalalisha mabinti, wengine wanakwambia kuwa mabinti wamekuwa walengwa katika swala hili. Lakini mimi swali langu kubwa likawa, mbona mabinti wadogo? Kwa sababu ni unapata mtu pengine miaka 26 hadi miaka 20 pale, na unapata pengine ni wasichana wa chuoni katika vyuo vile universities.
Naam.
Pengine kwa mtazamo wako unahisi jamii ilikosea wapi mpaka watu wakafikia kiwango hicho? Mbona ni wasichana wadogo?
Mi naona ni wasichana wadogo kwa sababu
Yes.
watoto wenye wako umesema vizuri watu wako shuleni, which is university.
Yes. Yes.
Life there si that easy. Personally, mimi sijawahi kujoin university, but I have friends wako university, unajua.
Yes. Naam. Yes.
And life is not so easy. And some wako pia na partners, boyfriends.
Yes.
But wasichana wadogo wengi wanakuwa driven with peer pressure. Wengine ni kwa sababu wanataka kuwafanya partners wao happy.
Yes.
Unajua, unaweza kuwa uko na partner lakini hata partner maybe hakusaidii, na wewe pia uko na shughuli zako za kufanya, uko na mahitaji, but bado wanataka pia kuwafurahisha hao partners wao.
Yes. Naam. Yes.
Inabidi wengine wanaingilia vitu ambavyo si vizuri.
Naam.
Yeah.
Kuna kitu ambacho niliwahi kusema siku chache zilizopita, alafu baada ya hapo pia nikapost katika mitandao yangu pamoja na status yangu na nikatakiwa sana, lakini kilichonishangaza kuwa wote walioniataka walikuwa mabinti.
Yeah.
Na nilikuwa najaribu kusema kuwa nilikuwa na, acha niseme statement ilivyokuwa, nilikuwa najaribu kuzungumza vitu vile ambavyo viko. Nikasema kuwa wasichana wengi wataendelea kuuawa kwa hizo Airbnb kwa sababu ya tamaa ambazo wanazificha ndani ya terms socialite and inaitwaje hii? Socialite na slay queen, vitu kama hivyo. Nikisema hivyo nilikuwa najaribu kumaanisha ni kuwa kuna watu ambao wanafanya vitu, unajua kuna binti ambaye anatoka nyumbani kwao, anajua background ya kwao, anaelewa.
Yes.
Alafu anaenda kule, tunakuwa katika utandawazi, nikizungumzia internet na nini, anaona jinsi mabinti wengine wanavyoishi kwa social media. Na kwa mtazamo wake, unajua kuna mabinti ambao wanaishi kwa social media vizuri na ni kweli wamefanikiwa, kwa sababu pengine wengine wako na biashara wanafanya, kuna watu wako na brand, cloth line zao, kuna watu wako na perfume zao na vitu vingine vingi.
Yeah. No.
Alafu kuna huyu binti ambaye ametoka nowhere, amejoin pengine campus ama pengine ameingia katika utandawazi, social media platform zile, alafu anapata tu kuona mtu ameendelea na yeye anataka ile life.
Yes.
Kutaka ile life anajipata anajiingiza katika vitu ambavyo havifurahishi ama vileti furaha katika maisha yake.
Naam.
Pengine ungependa kumshauri nini binti kama huyu ambaye anajua background yao iko, anaenda kule anaiga?
Personally, mimi sidhani kama watu wote ambao wanauliwa kwanza ni only those ambao wako na tamaa ya pesa, unaelewa?
Yes. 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 Yes.
Kuna sisi mabinti pia ambao tuko young, we need partners.
Yes.
Maybe mtu amekuwa online, amekuwa akitongozwa na mtu, maybe hana partner.
Naam. Yes.
Na personally hakuna mtu mwenye anataka kusuffer in this world.
Yes.
Unajua?
Naam.
Sasa hata sisi mabinti huwa tunatamani sana tuwe na boyfriends ambao wako hardworking, ambao wanaweza kutusaidia.
Naam.
Si always about tamaa, unaelewa?
Yeah.
Sasa unapata maybe mtu amepata jamaa kwa internet, jamaa maybe alikuwa anamkatia and the girl amesema, "Okay, huyu mvulana namuona ako well off, anaweza kunisaidia, tunaweza saidiana kimaisha, wacha nijaribu kumpea the attention ambayo anahitaji," unaelewa?
Yes. Naam. Naam. Naam.
Anampea attention, maybe ni mtu mwenye yuko long distance because you cannot trust mtu kwa internet.
Yes.
Hata pia the same as how socialites unasema. It's not like they also don't have problems, they do.
Naam.
Wako na problems hata kama unaona wanavaa smart. In the behind of the internet kila mtu ako na problems na kila mtu anahitaji.
Naam.
Unaelewa, kila mtu anahitaji pesa. So si wote ni tamaa. Kuna wale kweli ni tamaa, they are lazy, hawataki kufanya kazi, wanataka tu the soft life.
Yes. Naam.
But in this scenario ya kuuliwa, mi sioni kama ni watu wote ni juu ya tamaa. Some pia inaweza kuwa ni trust, tuna trust the wrong people. Unajua?
Yes.
Yeah.
Nimesema hivi kwa sababu unajua katika swala zima la uhalisia ni kwamba unajua lazima tuweze kutafuta suluhu la maswala kama hili kesho isiweko. Na moja kati ya suluhu ambayo lilitafutwa, tuliona watu walioshirikiana, siwezi kusema ni wakina mama ama ni wasichana peke yake, kwa sababu tuliona pale kina Kabi wa Jesus wako pale, kina wa Jesus walikuwa pale Nairobi, wote wakidemonstrate pale kujaribu kutetea kuwa don't kill girl child, don't kill a woman.
Yeah.
Watu wakisema hivyo ni kitu ambacho watu wamekichampion, wakakuja pamoja wote kuhakikisha kuwa wana solve ile. Sasa mimi nimechukulia demonstration kama hatua ya kwanza, na ile ni hatua nzuri kwa sababu ni hatua ambayo huenda ikapelekea asasi za kiserikali, nikizungumzia kama bunge, kutunga sheria ambazo zitawatetea ama zitakuwa zinawatetea mabinti ili tusione visa kama hivyo siku zijazo.
Yeah. Yeah.
Lakini kuna kile ambacho kinaleta uhalisia. Pengine unajua ukipata mtu ambaye, kwa mfano tukizungumzia msichana kama Rita ambaye yake bado haijaeleweka ilikuwa ni boyfriend ama huyu ilikuwa ni nani hasa, kwa sababu ule unyama aliyomfanyia kulingana na ripoti ya mwanapatholojia Johnson Oduor, anasema kuwa aliweza kwanza kitu alichofanyiwa aliweza kuuliwa kwanza ndio akaweza kuchinjwa, tena kukatwa mifupa yake inaonekana ilikatwa kwa msumeno, na inaonekana pia kuna sehemu nyingi ambazo aliweza kudungwa nazo.
No. Imagine, imagine.
Mimi nikizungumzia kitu kama msumeno, unajua ni kuna ile hasira ya kuslap mtu, ile ni tukio linafanyika kwa sekunde chache, lakini kukata mtu na msumeno ni kitu ambacho kinachukua muda na umalize hapo pia umtoe, alitolewa pia kucha.
Yeah. No. Imagine.
Ya, ni kitu ambacho yani kinashtua. Sasa mimi ndio nikaa nataka tuweze kujua ni nini ambacho, ni roho gani hizi ambazo watu wameingia sasa hivi, kwa sababu kuna kipindi pia tulikuwa nazungumzia ile story ya kuna jamaa alihukumiwa juzi juzi miaka 40 kama sijakosea, yule ambaye alitoka na shoka akaenda mpaka chuo kikuu cha Moi akaweza kufanya lile tendo la mauaji kwa yule mwingine. Akawa ananiambia mara nyingi watu wanaangalia story, the finality of the story, kuwa huyu alichinjwa, huyu alifanywa nini, lakini saa zingine kuna the story behind you.
Yes.
Kwa mtazamo wangu ulikuwa nataka tuweze kushauriana hapa. Kwa mtazamo wangu ulikuwa nahisi kuwa watu wanafaa wakuja na approach mpya kwa masuala ya kusolve matatizo kwenye mahusiano.
Yes, yeah.
Tuanze kuamini kuwa violence is not the only solution katika mahusiano ambayo yapo.
Yeah.
Ama wewe unahisi tunafaa tufanye nini katika hiyo kuhakikisha kuwa violence, kwa sababu si kila mtu anaweza ongea.
Kweli, kweli. So mi kitu ambayo naweza ona tufanye ikikuja kwa hii swala ya watu kuwa violent, na feel like watu wengine huwa wana fake, unajua?
Yes.
Mtu maybe hata hupendi mwenzako lakini uko tu hapo.
Yes.
And that's why I feel like mtu kukuwa violent to someone ina mean humpendi, cause hakuna venye unaweza penda mtu na ukuwe violent to them.
Yes.
Unajua kuna ile kuongea na kusolve issues ama kupeana time, unaweza ambia mtu, "I need time alone," hasira ishuke and then tutaongea, si ndio?
Yes.
Lakini for you to go an extent ya kuwa unaua mtu inamaanisha humpendi, maybe you just had an intention na maybe either your intention umesucceed ama maybe umeona hii intention uko nayo hauta succeed and that's why una end up kuua mtu.
Yes. Naam. Yes.
Nataka nikuulize swali ambalo litatusaidia kuingia katika sehemu kadhaa na ni swali ambalo linaitwa sensitive kidogo. Yes, kwa faida ya mtazamaji pia.
Yeah.
Valentine yuko soko ama hayuko soko kwanza?
Mimi siko soko.
Kama uko soko inamaanisha, unajua kama uko soko inamaanisha mambo mawili. Either you are on a serious relationship au umeamua mimi na mambo na relationship hapana.
Chenye naamini, yani mimi siko soko cause nilikuwa soko na nilikuwa niko nimeiva na mtu akakuja akasema hii maembe ndo mimi nitabuy hii.
Okay, sawa sawa.
Unajua?
Naona mpiga picha pia amefurahi kwa sababu huwa anataka siku zote watu wasiwe soko. Yes. So nimekuuliza hivyo kwa sababu nataka kujua ulitolewa soko, toka utolewe soko sasa hii umekaa kwa muda gani?
I mean, more than one year.
More than one year.
Yes.
Sawa, more than one year ni ndefu sana katika mahusiano, kwa sababu ninazungumzia kuna watu wanaingia katika mahusiano ndani ya wiki 2 na kuna changamoto nyingi ambazo wamezipitia tayari na wanashindwa pengine kusolve.
Yeah.
Kwa hiyo more than one year ina maana tayari na uhakika kabisa wewe utakuwa kuna changamoto ambazo umezipitia.
Yes.
Wewe kama Vale leo hii umejipata katika changamoto. Nataka kuzungumzia zile changamoto ambazo huenda zikasababisha mambo kama yale ambayo watu wanauawa.
Naam.
Kwa mfano upate chali yako amekucheat. Ni hatua gani unachukua?
Hatua ambayo nitachukua
Tena amekucheat na beshte yako.
kama beshte yangu.
Beshte yako.
Mimi hatua ambayo nitachukua ni nitaachana na yeye.
Yes. Tuachana naye.
Sitaachana na yeye kwa sababu amenicheat,
Yes.
lakini nitaachana na yeye kwa sababu amebetray the trust nilimpea, unajua.
Yes.
Na tena doing it with a friend of mine ambayo pia namtrust, hapo hakuna discussion.
Yes.
Unajua hakuna discussion. Yaani inamaanisha kuwa hunipendi.
Kwa mfano, leo hii amekwambia, unajua kuna mtu ambaye mimi nataka kuambia hivi vitu, unajua mimi wanasema kuna vile ambavyo sisi tunataka iwe, alafu kuna vile ambavyo inapatikana imekuwa. Nazungumza hivyo nikimaanisha mara nyingi kuna kitu kinaitwa lust, tukizungumzia mambo na tamaa, mambo na nini, na sometimes tamaa inaweza enda beyond control ya mtu.
Exactly.
Inaweza kuwa mtu anakupenda kweli, ushanielewa?
Yeah. Yes.
Alafu ni kama mwizi, unajua inaweza kuwa mtu haibi, huwa haibi kabisa, na kuna beshte yake anaiba kila siku, kila siku anaiba, lakini ile siku ambayo huyu mtu ambaye haibi ataamua aibe, hiyo siku ndo anashikwa.
Yeah. Anashikwa.
Sawa sawa.
Naam.
Na kuna wale Waswahili huwa wanasema mfanya kosa si mkosa, ila mrudia kosa ndiye mkosa. Do you believe in giving second chances?
I believe in giving 10, 11, 15 chances. But when I say mimi siwezi kuachana na mtu kwa sababu amecheat, because najua kuna hizo vitu kama lust, but si ati na encourage mtu acheat.
Yes. Yes.
But kuna zile scenario mtu anaweza kukosea ama kuteleza.
Okay.
Wanasema wanaume huwa hawawezi kujicontrol hivyo sana like ladies.
Yes.
Si ndio? Hivyo ndo watu wana believe.
Wanasema.
Which mimi napinga cause si lazima ucheat mtu mwenye unampenda, si ndio?
Yes. Yeah.
But mbona unicheat na my friend? You can, kuna ile kucheat maybe ulienda mahali ukapatana na mtu ama ulienda safari ama nikasikia story ama nikakuja kugundua baadaye ulicheat, unaelewa? But not with my friend.
Yes.
Hiyo inamaanisha you've always umekuwa ukihave lust on my friend, unajua? Hiyo una break trust yangu.
Kuna kitu ambacho mimi huwa nakisema kwa sababu napenda kuegemea pande zote pia. Mara nyingi wanaume huwa tuko na tabia fulani kwa sababu we are programmed in a way that we believe kuwa sisi kucheat is not a big deal, eh?
Yeah.
Lakini demu wako akikucheat huwa it's so sensitive.
It's a big deal. Yeah.
Wewe unaona ni sawa? Unaamini kwa sababu tukienda kwa ndugu zetu wa dini ya Kiislamu unaona wamepatiwa nafasi 4. Lakini sijasikia mwanamke amepatiwa nafasi 4 pengine za kuoa.
Yeah.
Hiyo inajaribu kuambia nini?
Mimi najua this whole thing ambayo ulisema sijui it's okay for men kucheat.
Yes.
Hii ni kitu tu a religious belief. It's not like I don't believe in religion, but ni kitu tu ambayo tumekuzwa nayo.
Yes. Yes.
And which is not good because sisi sote ni binadamu, hakuna venye unaweza taka mwenzako akucheat eti ukicheat it's okay, but if I cheat it's not okay. Me, my rule is a spoon for a spoon.
Haya, mpenzi mtazamaji, pengine nikukumbushe tu kuwa tuko ndani ya Prideinn na tuko naye Valentine Zawadi ambaye anafahamika kama Black European. Tunazidi kuzungumza naye masuala ambayo yanakuhusu zaidi. Tutakuwa tunazama chini ya dakika kama 3 zijazo, alafu turejee. Lakini kabla tuweze kuzama, nataka tuweze kuangalia kitu kimoja hapa tulipo, nikikukumbusha tuko ndani ya Prideinn. Valentine, naona Kulingana na mazungumzo machache tuliweza kuyafanya kabla tuweze kutoka hewani kidogo alafu tutarejea, nimeona kuwa tunafaa tuwe watu ambao, yani tunasema communication is power katika relationship zote, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika, na tukirudi pia tutaangalia, je, inviting a third party katika relationship unahisi ni sawa kulingana na wewe?
Naam. Yes.
Utakuwa unanijibu tukiweza kurejea, lakini kwa sasa hivi nataka tuweze kuangalia nguvu ya communication katika mahusiano, kwa sababu kuna mbali na kucheat, ni changamoto gani ambazo wewe unaziona katika huenda zikatokea katika mahusiano ama wewe ushakumbana nazo katika mahusiano, mbali na kucheat, issue kama hizo?
Yes. Naam. Mbali na kucheat, kama kuna any other problems nimekumbana nazo?
Yes.
Yes, yeah, problems ziko kwa relationship.
Kama
Kuna kukosana. Kuna wakati mwingine unaweza pata mwenzako ana hasira tu. Maybe hajakuwa na siku nzuri na mkapishana maneno. Changamoto inaweza kuwa wakati nyote hamna, kwa mfano, nyote hamna pesa na maybe kuna kitu fulani kinahitajika.
Yes.
And sasa hapo everyone ako stressed out, unaweza pata mnapishana.
Yes.
Unajua kuna a lot of reasons, sio lazima ziwe kubwa but pia ndogo ambazo watu wanapitia.
Naam. Okay, acha tuzame alafu tuweze kurejea. Tukirejea tutakuwa tunapatia uzito maswala ya fedha, kwa sababu tutazungumzia maswala ya fedha pia, kwa sababu hizo pesa pia, mbali na kuwa tutakuwa tunatetea kuwa kuna maswala ya mapenzi, maswala ya nini, kuna uhalisia wa kwamba kuna Jalasa alisema kuwa money is not everything, money is the only thing. Na huo ndio ukweli. Tutaambiana kuwa pesa si kila kitu, lakini ukienda barabarani lazima ulipe, ukienda kununua maji lazima ulipe, token lazima kwa nyumba ulipe, ukosa kulipa, na hii nimeambiwa ni wiki ya kutafuta rent, ukosa kulipa rent pia lazima utafungiwa mlango.
Lakini yeah. Yes. Na apart from wiki ya kutafuta rent, pia ni wiki ya kutafuta hela kama una partner umpeleke Valentines.
Haya, sasa mimi siko sure kuhusu partner, lakini mpenzi mtazamaji, acha tuzame kisha tutarejea. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena katika makala, katika awamu ya pili kunradhi, ya kipindi hiki ambacho tunaweza kuzungumzia maswala kadha wa kadha yanayofungamana na mabinti zetu ambao tunawaona wanadhalalishwa na kunyanyaswa. Tunajaribu tu kutafuta chanzo na kutafuta pia suluhu ya masuala haya, ndiposa tuko naye Valentine Zawadi ambaye anafahamika kama Black European. Pia nitakuwa nampatia fursa aweze kukukaribisha katika sehemu ambayo yeye anafanya kazi, alafu tuweze kuendelea katika mdahalo huu.
Naam. Mimi sehemu ambayo inafanya kazi ni The Place Barber Shop and Spa, na iko located hapo opposite Rockstars Restaurant on the same building where NHIF office is.
Yes. Ulicram hiyo statement?
Yani, it's like that's what I always write. Yani ni kama kitu ambayo ni umecopy paste, iko tu kwa brain hivyo even in
Nimekuuliza kwa sababu the same statement ndio ulisema tulipofanya ile story.
Yes, because I'm trying to let someone know the exact place. Si tena ulize ati alisema iko wapi? Heri uambie mtu the exact information, even the previous ndo atashika.
Okay. Nataka tuweze kujua kuna kitu ambacho kimenikujia katika akili kulingana na uchunguzi ambao umekuwa ukifanywa na idara ya upelelezi wa makosa ya jinai, nikizungumzia DCI, nimeweza kugundua kuwa asilimia kubwa ya mabinti ambao wanapoteza uhai ni kuwa washukiwa wanapatikana si wa babas. Nataka tuingie katika hiyo topic, eh?
Si wa babas.
Si wa babas. Natumai pia mwenyewe umeweza kuona ni vijana tu, ni vijana tu.
Unahisi kuwa pengine mabinti wako katika mikono salama wanapojihusisha na uhusiano wa watu ambao wamewazidi umri, nikizungumzia wababa hasa?
Kama, hebu rudia kwanza hiyo swali tafadhali.
Yes. Swali langu ni kulingana na ripoti ambayo tunaipata ni kwamba ukipata binti ameuawa, uchunguzi ufanywe upatikane, huwezi kupata kuwa pengine ni mubaba ameweza kufanya hilo swala direct. Sitaki kusema pengine hawafanyi na sitaki kusema pengine wanafanya, kwa sababu unajua pesa ina nguvu, unaweza tumia mtu mwingine kufanya.
Yeah. Naam. Naam.
Yes.
Naam.
Pengine unahisi, swali langu ni pengine unahisi kwa sababu kuna mabinti ambao wameamua kujitwika katika mahusiano na watu ambao wamewazidi umri, wengine baba zao, wengine hata ni babu zao.
Naam.
Swali langu ni je, kwa mtazamo wako unahisi kuwa kuwa na mubaba ni mikono salama?
Mimi personally kusema kuwa na mbaba ni mkono salama, nitasema ni kwanza ni personal choice ya mtu.
Yes.
Na watu wengine wanapata kuwa, ndio nimesema unaweza kuwa unapata mtu mzuri ni myang ama ni old, ama upate mtu mbaya ni myang ama ni old.
Yes. Yes.
Personally nasema, mi huwa nasema age inafanya tu tunyauke mwili, but kama uko na soul nzuri, you'll always have that good soul, si ndio?
Yes.
So mi sisemi eti kuwa na mtu kuwa na mbaba ama kutokuwa na mbaba ni vizuri ama ni vibaya. Ni choice yako mwenyewe.
Yes.
Wewe mwenyewe ndio unajua huyo mtu. Ni for you to accept someone lazima pia ukuwe umemsoma. Huwezi tu kutana na mtu na tayari unafanya eti maybe mahusiano ama ngono na mtu. Lazima umsome even in relationship.
Naam.
Hata kama ni pia in babas, you always have to study mtu, ujue huyu mtu ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya according to characters.
Naam. Yes.
Usikuwe tu na tamaa ya pesa venye tunasema. Unajua watu wengi wataenda ni ile nataka mbabas awe ni mtu mzuri awe ni mtu mbaya, mi bora ananipea hela. The same as Nigerian men, unaelewa? But unaweza pata ni mbaba lakini ni mtu mzuri.
Yes. Yes.
So huwezi kujudge. Ni kama kuna binti mmoja kuna mahusiano na mtu mzee ambaye yuko popular yeye.
Yes. Yes.
Na anasema mi napenda huyu mzee hivi hivi, nimemkubali. Ni kwa sababu amekaa na huyo mtu, ameona huyu mtu ananifaa, huyu mtu ananisaidia hivi hivi na hivi. Maybe amejaribu kukuwa na watu wadogo umri wake lakini hawamsaidii. Lakini amepata huyu mzee ambayo amekuwa very genuine, very genuine.
Yes.
Na ameamua mimi nitatupa ile aibu kando, nitakaa na huyu mtu kwa huyu mtu kuna venye najua ananisaidia kwa maisha.
Naam.
Unaelewa? Sasa ni hivyo, siwezi kusema eti ni vizuri ama ni vibaya, but ni mtu mwenyewe anajua.
I think kadri muda unavyosonga itakuwa vizuri pia tuweze kufahamu pengine the basic of venturing into a relationship na mtu ni zipi, kwa sababu watu najua una mtazamo tofauti, kwa sababu jana tulikuwa tukizungumza na mpiga picha wangu, tulikuwa tunasema kuwa relationship hazina manual, yani yenye imework kwa Black European haiwezi work kwa Andalla, haiwezi work kwa Kenyan Principal, haiwezi work kwa Rich Stevest, ni vitu kama hivyo.
Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vinaonekana kuwa common katika relationship ambavyo watu wanafaa pengine waangalie. Kwa mtazamo wangu, mimi huwa nasema I need someone ambaye I'm very simple, sina demands nyingi, nataka mtu tu ambaye ni understanding.
Yeah.
Hiyo ndio kitu mimi nataka. Understanding vipi? Sijasema niko soko, nasema vile ambavyo mimi huwa na prefer mtu ambaye yuko understanding.
Yeah.
Yuko understanding kumaanisha kuwa tuna communicate.
Yes.
Kukitokea kitu tuna communicate. Kwa sababu mimi huwa I'm a very simple guy ya kuwa nikigundua kuwa umekasirika and you are so emotional, hatuwezi ongea, kwa sababu pia mimi huwa siwezi withstand tujibizane na mtu. Huwa na prefer ninyamaze, I go, I give you time, after there pengine tutakutana to solve.
Naam. Yeah. Yeah.
Na kuna mwingine pia, kuna wengine wanaamini kitu general ni kuwa kuna watu ambao wana venture into a relationship because they are materialistic, wengine wameona opportunity katika sehemu hizo, lakini ule upendo wa kweli haupo.
Yes. Yeah.
Na mtu anapoingia katika mahusiano kwa sababu aliona opportunity lakini hapendi. Kwa mfano, acha nile pesa za huyu mtu alafu niende.
Naam.
Alafu yule uliyeenda kula pesa zake, kumbe yeye ameamua kukupatia moyo wake wote. Najaribu kuongea kuhusu pengine wanaume ambaye ameamua huyu dem kama ameamua kunipenda, acha ni settle na yeye, I'll invest in her, I'll empower her.
Naam. Naam.
Alafu kesho unakuja unagundua kuwa hakuwa serious na wewe.
Yes.
Hapo ndio unaona kunatokea kesi za kuwa mtu sijui amenyongwa, sijui amedungwa kisu, sijui amefanywa nini, stuff kama hizo.
Yeah.
Kwa upande wako, the basic of relationship, nini ambacho kinakufanya wewe uweze kuamua huyu ndiye mtu ambaye nakaa katika mahusiano naye?
Mimi personally, kitu ambayo inaweza nifanya mimi ni Niamue kuwa nataka kuwa na huyu mtu, ni kwanza kama huyo mtu ako understanding.
Yes. Yes.
Kwa sababu kuna watu wengi watu wamelelewa tofauti. Kuna mtu amelelewa kwa mazingira ambayo yako too toxic mpaka haezi elewa mtu.
No.
Hata umwelezee mara 10 haezi kuelewa.
Yes.
Na kuna yule mtu mwenye ako ready to learn, to understand. So mimi kama uko understanding, najua tunaweza work out 'cause naweza kuongelesha na ukaelewa.
Yes.
Na pia kama huyo mtu ako supportive. Mimi I don't believe eti in nikikuwa tajiri nitakusaidia.
Yes.
Mimi I believe in ile kidogo ambayo unapata tunaweza saidiana tukiendelea kukuza ile utajiri.
Naam.
So kama pia mtu ako supportive no, yani hata kama ni small aje, hiyo small ndio inaweza saidia kuziba pengo, si ndio?
Yes. Naam.
Sasa ni kama pia ako supportive pia, yeah.
Okay. Mpenzi mtazamaji, natumai unatufuatilia vizuri. Nimekuambia tunakujia kutoka Prideinn na tunazidi tu kuangalia pembe zote tu za masuala ya mahusiano, kwa sababu kinachofanyika sasa hivi kinahitaji mwafaka wa kila mmoja aweze kuamka, aweze kujituma na kuangalia, je, jamii imekosea wapi na tunafaa tufanye nini sisi kama jamii. Ndiposa tuko naye Black European, tunajaribu tu kutafuta suluhu ya matatizo machache ama matatizo kidogo kidogo. Tunataka kuingia katika kitengo cha masuala na fedha, tunaangalia finance, kwa sababu tunaposema kuwa communication is power, tunaposema leadership is power na vitu vingine vyote hivyo, lazima tuweze kuangalia kuwa fedha imechukua sehemu kubwa ya kuendesha maisha.
Yeah. Yeah.
Kila kitu sasa hivi kinachukuliwa kuwa ni pesa, kwa sababu utu pia sasa hivi siku hizi ni sawasawa na kuwa unanunuliwa ukiangalia katika uhalisia, japo katika reality ya maisha ni kwamba kila kitu si pesa, lakini jinsi maisha yanavyotaka ni pesa.
Naam.
Kwa sababu mpiga picha wangu mwingine anaitwa Richie Sylvester alikuwa ananiambia kuwa maisha yalipofika sasa hivi anataka tu pesa, hataki kujua pesa zinatoka wapi, anataka kujua pesa zimetolewa wapi, yanataka tu pesa.
Kabisa. Exactly. Pesa.
Ukishapata pesa basi vitu zitachange.
Maisha iko kabisa.
Kuna mwigizaji huwa anasema akipata pesa vitu vitachange.
Yes.
Yes, nataka tuweze kuangalia hii issue ya pesa. Je, tunafaa tufanye nini? Mimi wanasema ni conversation gani hizi ambazo hawa wanaume ambao wako katika mahusiano wanazifanya na mabinti wao mpaka wanapata fursa ya kuweza kuwatoa maisha yao?
Yeah.
Kwa sababu mimi moja kati ya swali ambalo nitauliza binti ambaye nataka kuingia naye katika mahusiano ni lazima nijue unajihusisha na nini, uko na kipaji gani.
Naam.
Swali langu huwa linajaribu kuleta kuuliza nini, unajihusisha nini?
Naam.
Nataka nijue, je, ni kazi ambayo naweza support? Kama ni talent, can I support that talent?
Yes.
That is the conversation. Pengine unahisi kuwa ni nini ambacho kinakoseka hapa kwa fedha, kwa sababu nishaona watu wana miaka 19, 18 na wako na biashara zao wanaziendeleza katika vyuo ambavyo wako, kwa sababu university naweza sema there is very many opportunities pia za kufanya biashara.
Naam. Yes.
Wanakosea wapi katika masuala ya fedha?
Mimi na feel ni kuwa
Yes.
venye tu kuna point umesema kuwa kusupport someone, kama mtu ako na talent lazima ujue mtu, si ndio?
Yes.
So hata kama masuala ya fedha, najua huwezi kuwa unaweza saidia mtu pesa, but kuna venye unaweza msaidia away akapata pesa.
Naam.
So kama partner hivi, kama it's your partner, inafaa akusaidie ile talent, ndio unaambiwa you should choose someone mwenye unaona ako right for you.
Lakini unajua vile there are people who are very dramatic, eh?
Yeah.
Unauliza mtu unajihusisha nini? Anakwambia, mimi niko tu home. Mwingine unamuuliza uko na talent gani? Aki hata sijui.
Then, yeah, but why do you proceed to date such kind of person?
Sasa ndio maana lazima tuambie kuwa, kwa hiyo unajaribu kuniambia tuambie watu ambao wako pale nje, watu wenye majibu kama hayo ni red flag ama tutawahitaji?
Mimi naweza sema it's a big red flag, 'cause for you to date someone unampea trust yako. Sasa unawezaje pea mtu trust hata hujamjua? Lazima chenye unanijibu, kama nimekuuliza which talent are you doing, wewe unasema tu I'm sitting home.
Yes.
Mimi nitajiuliza, if you are sitting home, how are we going to provide? Utanisaidiaje mimi kwa maisha yangu maybe kama kuna mahali nimekwama?
Ni swala tata. Tunaliita swala tata kwetu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi kwanza nataka niweze kutumia fursa hii kuweza kuwapa pole familia ambazo zimeweza kupoteza wapendwa wao, hasa mabinti, kwa hali zozote zile, kama ilikuwa ni mahusiano ama ilikuwa ni nini, kwao ni pengo kubwa ambalo wameweza kulipoteza, na kwa watu ambao wameweza kung'ang'ana na kupeleka watoto katika vyuo vikuu, kwa sababu ile ni investment ya mzazi.
Amepeleka na ni investment ambayo Vale, nataka niseme ukweli kuwa ni investment ambayo saa zingine hairejeshi faida kwa mzazi.
Yeah.
Kunradhi kwa kusema hivi, si ati hairejeshi faida kwa mzazi kwa sababu yule mtoto pengine anaanguka ama nini. Kuna watoto, kuna wazazi ambao walijing'ang'ania maisha yao wako vizuri. Kwa hiyo kumpeleka yule mtoto shule ni kwa ajili ya future yake yeye mwenyewe, yule mtoto mwenyewe anajaribu kuwezeshwa ili awe vizuri.
No.
Na kuna wazazi ambao wamepeleka watoto wao katika vyuo na kijiji kizima kinajua huyu ndiye atakayekuwa mkombozi wa hichi kijiji, alafu anafika kule anatolewa uhai. Kwa hiyo wakati tunazungumzia ni vipi tunaweza kuokoa mabinti hivi, pia lazima tuweze kusema kuwa mabinti lazima pia wasaidiwe. Lazima tuseme kuwa wanaoendekeza tabia hizi pia lazima wabadilike ama wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Yeah. Naam. Inafaa wabadili. Hata hapa hata me I feel kuchukulia sijui hatua ya sheria ni kama una push mtu, unajua.
Yes. Yes, yes.
Wewe kama someone you must always have your own decision.
Naam.
Sasa kama wewe umeona mtu ni mbaya na bado una decide kwenda kumuona, why? What do you expect even if ni how big that money is? Unaelewa?
Yes.
Sasa I think hata kuchukuliwa serikali sijui hatua hiyo, hata ni kama una push, unaambia ng'ombe, unamlazimisha ng'ombe anywe maji na hataki.
Yes.
Ni hao waone what is happening and they learn out of it.
Naam.
Wajue how to stand and to have a decision, unajua?
Yes.
Yeah.
Na pia unajua kuna shida kwa sababu sasa hivi kama katika mitandao ya kijamii tutakuwa tunaambiwa kuwa biashara ya Airbnb imeathirika, ile ukweli. Kwa sababu sasa hivi katika social media, imagine wewe ndio unafanya hiyo biashara, ama tuseme biashara ya salon and cosmetic inazungumziwa hivyo sasa hivi.
Naam. Yeah.
Unajua kuna ile hofu ambayo ipo mtu akisikia tayari, kwa sababu Airbnb ni simple, inamaanisha tu bed and breakfast, simple tu kama hivyo, na iko pale imeletwa kwa ajili ya familia sana, ni mtindo wa kifamilia, ili uje ulipie sehemu na ukishalipia ile sehemu upate ule uhuru wa kuwa uko na security na pia unaweza ukapika mwenyewe na ukakula mwenyewe kama uende kama unataka.
Yeah. Exactly. Yeah. Yeah.
Lakini sasa hivi imeweza kuchukuliwa kwa mtazamo tofauti, jambo ambalo mimi nitasema kuwa ni pigo kwetu.
Yeah.
Nataka tuweze kuzungumza maneno ya mwisho kabla ya kufungasha. Ungependa kushauri nini? Nataka ushauri vikundi hivi vitatu, ushauri wazazi ambao wanapeleka watoto kule, kwa sababu najua pia kuna swala la maadili kwa mabinti zetu. Wale ambao ni tamaa, ungependa kuambia nini? Wazazi wana jukumu gani? Mbali na swala hilo, ungependa kuambia nini mabinti ambao wako pale? Mimi napenda kuambia kuwa kuna wale ambao ni tamaa za fedha, kuna opportunities nyingi za mabinti kupata fedha katika vyuo vile, mbali na maswala ya kujihusisha katika mahusiano.
No.
Yaani ninachosema pale mimi ni kuwa tusichukulie mahusiano kama investment ya kuwa nikiwa katika relationship this guy must give me money.
Yes. Yeah.
Unajua, ni lazima tusaidiane, lakini haimaanishi kuwa lazima nikupatie pesa nyingi.
No.
Alafu pia mimi wanahisi kuna kitu fiche ambacho pengine hawa wanaume wanaotoa uhai au mabinti wanafanya. Pengine huende ikawa mtu amenunuliwa ili afanye vitu kama hivi.
Yes.
Ushauri wako ni upi tunapofungasha fungasha virago?
Ushauri wangu ni kwanza ni kuwa wazazi.
Yes.
I feel like hata watu wenye tunalaumu sana wasichana wadogo sijui wanauliwa juu wana tamaa, but tunafaa tukumbuke wengine hata wanatoka kwa poor families.
Yes.
Na kule kwa poor family mzazi anakupigia maybe even after 2 days, hatuna chakula huku tusaidie.
Yes. Yes.
Maybe hao wana expect unasoma na bado ufanye extra work, unajua part time work, of which ni tiresome.
Naam. Naam.
Mtu mwingine anaona hii pesa, hebu nikichukua hii pesa itasaidia, nitachukua hii pesa nisaidie mamangu hivi, itamsaidia, ana risk.
Naam.
So wazazi pia wanaweza acha kupressurize watoto, waongee pia na watoto wao, cause mimi my mom is my best friend.
Yes.
Mi naweza ongea na anything with my mom, unajua anything, I am very free with her, na hiyo inanisaidia mimi kama msichana.
Naam.
Hata nikipatana na mtu nitaenda kumwambia mamangu nimepatana na mtu fulani na fulani na ako hivi na hivi, unaonaje?
Yes.
Aniambie, anishauri, try kuongea na yeye ama try kumsoma kwanza, unajua ile free, be free with your parents.
Yes.
Na kama unajua parent wako maybe ni wale toxic ambao hawapendi kuongea, you can always find maybe a friend. Mi nasema kuongea inaweza saidia sana mtu kutoa kitu kwa moyo.
Okay.
Usiogope ati mtu atakusengenya. Sisi ni binadamu, lazima tu utasengenywa whether you are good or bad.
Yes.
But ni heri uongee na mtu utoe kile kitu kizito, you feel free rather than ujieke ndani alafu inakulead kufanya kitu mbaya.
Naam. Naam.
Yep.
Okay, pengine niseme asante sana mpenzi mtazamaji, natumai umeweza kuchukua ushauri huo ambao umeweza kupatiwa. Tutatafuta muda mwingine tuweze kuja kukaa hapa Kwa sababu nimegundua kuna mada nyingi zaidi ambazo zinahusiana na mahusiano ambazo tukizikalia hapa huenda tukapata suluhu la maswala kama hayo. Neno lako la mwisho kwa mtazamaji ukimwaga.
Neno langu la mwisho ni kuwa please stop killing women. Tupendane. Sisi tu ndo tuko. Sisi ndo the only Kenyan ladies. Hakuna wengine.
Naam. Naam.
Pia our Kenyan men, protect us. Unajua, protect us. Wewe uko na dem, unajua hana doa ama ana shida, huwezi kumsaidia, huwezi.
Yes.
Lakini unatoka nje unarudi unapata amepika kuku, amepika nyama, hata ujiulizi hii pesa ya kuku imetoka wapi. Wewe unakula tu na you know umsaidii. So please also help your Kenyan ladies.
Naam.
Unajua, mnatuacha watu wanakimbilia shortcuts alafu wanauliwa and then bado mnakuja kutuambia acheni tamaa ndo manake mnauliwa. You need to protect us.
Naam.
Na pia swala lingine ni kuwa personally I feel it was so bad to put Kenya a visa free country.
Naam.
Because since tufanye visa free country, I feel like watu wabaya wanapata ile opportunity ya kukuja, unajua.
Yes.
'Cause mtu anajua, nikienda Kenya sitalipa visa, wacha niende, bora niko na passport. Ukipita pale passport unakaa tu innocent, uko na all your documents, unaingia, kumbe you have your own plans.
Naam.
Yeah.
Okay, shukran sana mpenzi mtazamaji popote pale ulipo, na niseme pia asante sana kwa kuweza kututembelea. Mpenzi mtazamaji, huyo alikuwa Valentine Zawadi. Sitaki kuwa mwingi wa maneno, lakini tunasema mwana msikivu haambiwi mara mbili, na sijui ni hivyo ama sio hivyo, wale Waswahili wataweza kunirekebisha. Asante sana kwa kuweza kuungana nasi katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Mimi nafahamika kama Andalla Francis Dennis. Asante kwa kila mmoja aliyefanikisha kipindi hiki. Shukran sana.